Kuelekea dabi, mechi ya Yanga dhidi ya Simba. Yanga ni mwenyeji tunajua katika mchezo huu, pengine hamasa kwa mashabiki ipoje, lakini pia maandalizi kwa wachezaji wenu yapoje kuelekea mchezo huu?
Kwanza kwenye swala maandalizi ya wachezaji wetu, alhamdulillah tuna wachezaji ambao waliokuwa majeruhi wameshaanza kupona, amebaki Yakuba Sonye. Wengi wako tayari kwa ajili ya mechi hii ya Jumamosi ya tarehe 30 na wako kambini hivi ninavyokuambia, wako kambini wakijiandaa na mchezo huo. Na jana nilikuwa na coach, nimezungumza na walimu, wana matarajio makubwa, wanaahidi mchezo mzuri, wanaahidi kucheza kwa discipline kubwa, kwa kuwaheshimu wapinzani wetu bila kuogopa, lakini bila shaka yote ile Yanga atacheza vizuri na tutafanya pressing sana, kwa sababu ndio mchezo ambao tunaucheza siku zote katika kuwapa wananchi matokeo. Kocha na wigo mpana wa kuamua nani aanze nani asianze, kwa sababu namba ya walio majeruhi sasa imepungua kama sio kumalizika kabisa. Haitakuwa mechi nyepesi. Always mechi za derby ya Kariakoo inakuwa ngumu, always mechi za watani wa jadi inakuwa ngumu, always mechi hizi zina pressure kubwa kwa washabiki, wachezaji na viongozi. Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi. Kwa heshima kubwa wapinzani wetu na kwa kuheshimu ukubwa wao wanaotamba nao kama upo kweli, lakini na kwa heshima wachezaji wao ambao wengi ni wazuri, tunaamini itakuwa mechi yenye ushindani mzuri na yenye faida kwa mtazamaji, yenye faida kwa msikilizaji na yenye faida kwa mtu ambaye atakuwa amekaa pembeni ya runinga yake. Kwenye eneo la hamasa tunaendelea kufanya promotion, mauzo ya ticket so far yanakwenda vizuri. Tutapita kwenye vituo vya radio stations, tutakwenda kwenye TV stations, kwenye blogs, tutaongea na waandishi tena na tena. Tutaendelea kuhamasisha bila kutumia nguvu kubwa, kutumia maarifa tu bila kutoka jasho, na naamini wananchi watajaa sana. Tunakusudia kwamba katika kila watu watatu wawili siku hiyo wawe wananchi, kwa maana washabiki wa Young Africans. Wamehamasika na wako tayari kuja kuangalia mechi hiyo, wamehamasika na wako tayari kuja kushangilia Yanga yao, wamehamasika na wapo tayari kuja kusubiri matokeo mazuri ya mchezo tarehe 30 April. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa maandalizi na mipango yetu na kwa namna ambavyo tunayo target kwenye msimu wa 2021-22, inshallah tutapata matokeo mazuri yatakayowafurahisha wananchi.
Mechi iliyopita Haji, tumemwona Aucho ambaye alikuwa hayupo kwa muda mrefu na Feitoto. Pengine kwa mechi ya Namungo iliyopita wameweza kupata nafasi ya kucheza, pengine nao ndo wanajiandaa kuona wapinzani wamuone Feitoto ile mipasi yake ile.
Obvious, Feisal Salum Toto, Khalid Aucho kama wataamka vizuri na wataendelea na training yao vizuri, watakuwa ni sehemu ya kikosi kitakachoanza. Hiyo ni obvious, wala hawahitaji maswali mengi, ni jambo la kawaida. Watacheza inshallah. Ni sehemu ya mipango ya coach na ni sehemu ya wachezaji wa club kubwa ya Young Africans. Ni wachezaji hao wakubwa watakuwepo pale katika eneo la katikati wakitoa darsa na wakifanya ufundishaji wa maelekezo ya namna pasi zinavyochezwa na namna ya juggling na dribbling na mambo mengine yanavyofanyika. Pamoja na hayo, kama nilivyosisitiza, mechi ya mpira huamuliwa na atakayecheza vizuri siku hiyo. Tumejipanga kucheza vizuri siku hiyo. Huwa mimi si muumini wa kwenda na falsafa za kwamba lazima tutashinda. Mimi neno lazima huwa nalitumia maeneo machache sana, na inaweza ikatumika katika mambo labda ya hatari sana, lakini mambo ya mpira siweki lazim, kwa sababu kazi ya lazim, neno lazim ni la Mwenyezi Mungu, wajib ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Wajibu ni kuswali, lakini sio kujua nani atakayeshinda kesho au kesho itakuwaje. Hiyo ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Sisi tunajipanga tu, tunajiandaa tu, tutarudi mbwembwe tu, lakini mwisho wa siku anayejua ya Jumamosi saa 1 jioni, only one God Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuachie yeye ndo anayejua haya, lakini sisi tunajipanga na tunajiandaa na mchezo na tunajiandaa vizuri kweli kweli.
Asante.
Napata.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.